Tunaye Said Msonga hapa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Tuchambue kidogo uteuzi huu wa Dr. Bashiru Ally kuwa katibu mkuu wa CCM. Saidi, karibu sana. Wewe binafsi umeupokeaje uteuzi wa Dr.
Asante, nashukuru.
Bashiru Ally kuwa katibu mkuu wa CCM?
Ni jambo ambalo lilikuwa likitarajiwa na hasa baada ya kuwepo kwa tetesi baina ya jana na leo kwamba Dr. Bashiru Ally pengine angeweza kufaa kabisa kuchukua nafasi hiyo, na hatimaye jioni hii imeweza kuthibitika rasmi kwamba ni kweli Dr. Bashiru Ally sasa amekabidhiwa jukumu la kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Tetesi zimekuwepo kitambo hivi, hizi za Dr. Bashiru Ally kuwa katibu mkuu wa CCM, na tofauti huko nyuma kukiwa na tetesi hivi basi jina linalotoka linakuwa sio lile.
Ni kweli, na ndio maana hata baadhi ya wafuatiliaji walikuwa wana hofu kwamba hawa wanaotajwa tajwa pengine mmoja wao asingekuwa sehemu ya hawa wale ambao wangeweza kuchukua nafasi hii. Lakini Bashiru Ally kwa siku za karibuni na hasa pale alipopewa jukumu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mwenyekiti wa ile tume ya kuhakiki mali za Chama cha Mapinduzi, na ripoti ambayo wameiwasilisha kwa mwenyekiti wa chama ambayo inakwenda kufanyiwa maamuzi katika vikao hivi vikubwa vya Chama cha Mapinduzi, ni jambo ambalo limemleta karibu zaidi na Watanzania sasa kuona kwamba pengine ana umuhimu wa aina yake kuweza kushika majukumu haya ambayo amepewa.
Kwa nini mnadhani CCM imemteua mtu ambaye ni msomi lakini si mwanasiasa?
Bashiru Ally ni msomi lakini ni mwanasiasa kitaaluma, isipokuwa si mwanasiasa za majukwani, lakini ni mtu ambaye kwa muda mrefu amejipambanua kwa misimamo fulani fulani na hasa misimamo ya kijamaa, hata katika hadhara mbalimbali ambazo amekuwa akishiriki mijadala mbalimbali, amekuwa anaonekana ni mtu ambaye anajipambanua kwamba ana mwelekeo fulani ambao amekuwa nao. Kwa hiyo nadhani Chama cha Mapinduzi pengine kimeona hasa katika wakati huu ambapo kinafikiria kuweza kutengeneza hiki wanachokiita CCM mpya, basi wakaona kwamba mtu kama Dr. Bashiru Ally anaweza akawa ni fikra mpya ambayo ina mawazo na mrengo ule ambao alikuwa nao muasisi wa Chama cha Mapinduzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa katika sera zile za kiujamaa. Kwa hiyo akaona kwamba ni mtu ambaye anaweza akawasaidia katika kutekeleza baadhi ya masuala katika maeneo hayo.
Umezungumzia kitu jambo hili la CCM mpya. Kwa mtazamo wako kuna dalili ya matokeo ambayo yatakuwa yana mafanikio ya haraka kwa hii CCM mpya ukiangalia hivi sasa?
Hilo ndio jambo ambalo pengine mwenyekiti wa CCM wa sasa analipigania, kwa sababu anajaribu kutaka kufanya tofauti na vile ambavyo ilikuwa imezoeleka, kwa sababu huko nyuma hata yalipokuwa yanakuja masuala magumu ambayo yanakihusu Chama cha Mapinduzi, mwisho wa siku kulikuwa kuna maamuzi ambayo yalikuwa yanaacha wakati mwingine hali ya sintofahamu. Lakini katika siku za karibuni kumeonekana kwamba kuna mabadiliko fulani, na hasa yamechagizwa na namna ambavyo mwenyekiti anahitaji chama chake kiende. Kwa hivyo hii CCM mpya ambayo inawachukua sasa fikra za watu kama kina Dr. Bashiru Ally inaweza kwa wanasiasa wa kawaida wakategemea kwamba kwa usomi na wake wa siasa, sayansi ya siasa, muda mrefu amekuwa ni mhadhiri, kwa hiyo ni mtu mwenye uelewa mpana, pengine anaweza akasaidia sasa kukifanya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio tawala kwa sasa kikaweza kutengeneza sasa utaratibu ambao utakuwa ni mzuri zaidi wa kuendesha shughuli za siasa katika nchi ya Tanzania, kwa maana ya kwamba kama chama tawala lazima kionyeshe njia ya kuweza kutoa ama kufungua milango ya kuwa na ufanyaji wa siasa za kistaarabu, siasa za kimkakati, siasa ambazo zinaweza zikatoa nafasi kwa kila chama kuweza kushiriki katika masuala kama haya, kwa sababu kwa ujumla wake yanasaidia katika maendeleo ya taifa.
Saidi, kuna wale wana CCM ambao tunawaita wale wa kindakindaki, nadhani wataupokeaje uteuzi huu wa katibu mkuu mpya wa CCM?
Kumekuwa kuna maoni tofauti, kwa sababu ni kweli kwamba baadhi ya wana CCM wale ambao kama ulivyotaja wa kindakindaki, kwa maana wa CCM asili, maanake kumekuwa kuna hizo kauli ya CCM mpya imezalisha sasa kwamba kuna kundi jingine ambalo linajihisi ni CCM asili ambao sio ile mpya. Kwa hiyo kumekuwa kuna maoni tofauti, lakini inavyoonekana kwa mchakato wa kumweka Dr. Bashiru Ally kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, walio wengi wameupokea kwa mtazamo chanya, ingawa baadhi wamekuwa na maoni tofauti na wengine wakijaribu kutoa maelekezo ya hapa na pale kwamba mambo ambayo pengine anatakiwa ayasimamie na hasa katika masuala Ya kuhakikisha kwamba wanakirejesha chama katika mstari ambao utaepusha kuendelea kupoteza ile imani ya wananchi ambayo pengine miaka ya nyuma ama miaka hivi karibuni kilikuwa kinakabiliana nayo kwamba watu wanapoteza imani nacho. Kwa hiyo wanaamini kwamba mtu kama Dr. Bashiru Ally anaweza akawa ni mtu ambaye akawaunganisha pamoja wana CCM asili na wao wana CCM mpya na kuweza kukisogeza mbele chama chao.
Asante sana Said Msonga. Naam, kila laheri Dr. Bashiru Ally.